Nimependeza kwake ninametameta, nimependeza kwake ninametameta.
Hello.
3:30.
Yay!
Amefanya Mungu. Nataka ni remix, rewind. Sikia kidogo watu wetu waseme wameingia. Kristo.
Tumefurahi kuwa hapa, tuko Vuuka FM.
Na tuba nimekataa.
Yeah. Wa
Ulikuwa unataka kusema?
Nataka kusema tunawapenda.
Kwa balanza.
Kwa baganze mno mno mno.
kwa Bayanza.
Kwa balanza mno ama kwa balanza sana?
Kwa bayanza sana.
Kwa Bayanza muno.
Mno ndo nzuri.
Oh, kwa bayanza sana.
Kwa Bayanza muno. Ah?
Mno.
Ah, ngoja, kwa bayanza muno.
Kwa Bayanza muno.
Aya, wasalimie useme mbendi.
Mbendi andu bosi.
Mbendi.
Bandu, bandu, bandu.
Vandu bosi va Vuuka FM, bandu bendi.
Mbendi.
In the name of Jesus.
Amen, amen. Karibuni sana. Hapa ni
Asante.
Asante.
Vuuka FM, tunaongea Maragoli.
Yes. Ah.
Ndio maana nawafunza polepole hivyo Maragoli.
Yes.
Ni tamu sana, ni tamu.
Si ndio? Ni jina gani unataka kusikia Kimaragoli nikwambia sasa hivi?
Nataka kusema nampenda.
Ndakulanza.
Ndakuyanza mwami wanze.
Siku. Unaambia nani unampenda?
Yeah.
Yeah. Wewe si mwami.
Oh.
Wa. Ndo nimeshangaa.
Oh my goodness.
Ukisema mwami wange ni kama unasema nakupenda Mungu, kitu kama hiyo.
Yeah.
Na
Oh, okay.
Sasa
kusema amefanya Mungu na Kimaragoli.
la kokora magasu.
Ah.
Gakokora magasu.
Wow.
Amefanya kama mazuri ya kokora magasu.
Yeah. Gakokora magasu.
Ah, Yakora Magasu amefanya Mungu.
Yeah, wow.
Wow, beautiful.
Nasare la Kongo la magasu.
Nyasaye la Kongo la Magasu.
Dasare la Kongo la magasu.
Hey, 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 hey.
We got it.
Wow. Wow, wow, wow.
Karibuni sana.
Thank you.
Thank you.
Na tunasikiza hii wimbo yenu amefanya, tunaisikiza sana sana sana.
Thank you. Thank you.
Asante.
Kwanza hii amefanya, nini iliwa inspire kufanya amefanya?
Yeah. Kuna wakati Kabi wa Jesus, who is our mentor, na mke wake Milly wa Jesus walitutengenezea nyumba yetu. Na hiyo nyumba wakitutengenezea walikuwa wanatuambia wanahitaji pesa fulani ndio itengenezeke, na hizo pesa hatukuwa nazo. Sasa kuna wakati hata tulikuwa tunataka kukataa kutengenezewa nyumba. But waka insist, wakatuambia pana, believe in God na itafanyika. So wakati hiyo nyumba ilimalizika, hata tukuwa tunaamini. Tukaangaliana tukaambiana, ona tu kile Mungu amefanya. And that's how the song came about.
Oh.
Yes, imagine.
Ah, it's a nice song.
Thank you,
Yes.
Unajua hizo wakati natoka kulikuwa na speculations mingi.
thank you. Yeah.
Yes.
Mingi, mingi, mingi.
Yes.
Hata mimi leo vile nakuja hivi nasema mnakuja.
Yeah.
Niko tu zile naangalia nini nasema yenyewe ni kama amefanya.
Unajua anaangalia.
Yeah.
Naangalia.
Kuna wakati tulikuwa tunaenda Eldoret, Nakuru, then Kabi again, Kabi wa Jesus akatupatia hiyo idea, akatuambia hiyo wimbo yenu amefanya Mungu, nataka mfanye video mkisema, mkionyesha watu tayari mko na mimba. Kwa sababu sasa tuna dress our miracle.
Okay.
Enough of asking for pregnancy. Now God has, let's thank God that tayari ameshafanya.
We have it already.
So that's why we did what we did.
Okay.
So kuanzia ile wakati tuliachilia hiyo wimbo hapa katikati, mwezi jua nini imetendeka.
Yes.
Tunajua. Tuliona video YouTube.
Lakini watu wagoje, that time will come when we're going to testify, and I know it's going to be very soon.
Yeah.
Lakini si tunafurahia vile yani tumetake that step of faith, na hiyo wimbo ilikuwa ku encourage watu wa dress their miracle na wajue whatever they've been desiring washaipata. So tuta testify very soon.
Oh.
All of us,
Okay.
Yeah.
yes.
Kuna hiyo kitu wanasema manifesting, manifestation.
Yes.
Exactly, yes.
Ni hiyo sasa.
Ndio hiyo.
Nice, that's good. Na nyinyi mmeanzia wapi hadi mkafika hapa?
We, sisi tulianzia Kawangware. Sisi ni vandu va
Hapa chini.
Yes.
Kawangware.
Abantu, sema abandu bakawangware.
Sisi abandu va Kawangware 56.
Nice. Ah.
So mimi nilikuwa nimeenda kanisa fulani hapo, kucheza keyboard, kuchezea kila mtu mwenye ataimba hiyo siku. Then watu wakaimba wakaimba, walikuwa wanaimba vibaya, then msichana fulani akaingia. Wanjiku mwenyewe, Wamboi Penina, akapiga akaua.
Na huyo msichana?
I liked it and that's how we met. Kesho yake, hapo hatukuongea, but kesho yake nikasikia mtu ananitafuta Toka nje na napata ni yeye ananitafuta. Akaniambia vitu nyingi hata sikushika, nikasikia tu kesho. Nikamwambia hiyo kesho niko available. Let's meet.
Ehe.
Tukameet na akaniambia nataka nianze kumchezea kinanda kila mahali akienda. And that's how we met.
Nice. Na hivyo ndo music journey ilianza.
Yeah. Hey, hata our musical journey ilianzia hapo.
Yes. Yes.
Ilianzia hiyo time.
Yeah.
First song?
Our first song was Your Love is So Amazing, So Sweet Can't Get Enough of It.
We can get
Your love is so amazing, amazing, amazing love. Your love is so amazing. Haya mapenzi nayonipa ni matamu kweli. So amazing, me and you, ni mapenzi tu.
Yes. It was a love song to God.
Yeah.
That was our very first one.
Ehe.
Sasa tukaendelea sasa kurelease even more and more music.
Yes.
And then sasa kuna ile yenye ilitutoa sasa.
Yeah.
Like we did a couple of songs, but sasa kuna yenye inaitwa Anasafisha. It was our first ever trending song. Hiyo ndo sasa watu walitujua sasa kabisa nayo.
Ehe.
Yes.
Anasafisha, fisha,
Yes, that one.
Isha, anaosha, anaosha.
anaosha, anaosha.
Yes. That was our very first song to blow. Na hiyo ndio ilitupatia breakthrough and we really thank God for that song.
Yeah. Yes.
Because after hiyo song ndio ilifungua milango nyingi. Tukatoa My Forever, Ananipamba, Nimepatikana, Yale Baba.
Yes. Nimepatikana. Zote zikifanya tu vizuri.
Na sasa na our latest song sasa sahi Amefanya Mungu.
Yes.
Na kuna ingine ile ya inakaa rumba rumba hivi, inakaa
Ah.
Nimepatikana.
Yeah.
Yes.
hiyo nani alikuwa anapatikana?
So that's a song inaweza imbwa kwa weddings. We sang that song kwa sababu ya hiyo.
Ehe. Okay.
Na kwa hiyo video tuliita, we have our friends Dominion Family, walikuwa part of it, they are couples, they are married. So wimbo ni ile sasa ya weddings, watu hucheza sana hiyo kwa harusi.
Oh, na weddings only.
Yes, that one was dedicated for weddings sana. Yes.
Any challenge mmepata kwa hii journey yenu as a gospel artist? Biggest challenge mmepata mkaona ni kama hii ni kama inataka kutuweka chini, lakini God aka come through.
Tunaweza sema kama kawaida tu challenge watu wengi wanapitianga ni ya pesa. So that's the first challenge tuli encounter venye tulianza muziki.
Yeah.
You have passion, you have talent, but hey, it's expensive to package that talent and put it out there. So that's the first challenge tuli encounter. Challenge ya pili ilikuwa ni rejection. Wakati tulikuwa tunaanza muziki tuliface a lot of rejection. Na zingine zilikuwa ni maybe kuna mtu anataka kukatia Nina, lakini sasa haiwezekani, mimi niko hapo. Ama kuna wengine wanasema tunone kwanza ndo watusaidie. Ama kuna mahali unaenda mtu ana feel intimidated, maybe anaona mko talented so anawafinyilia. Hizo challenges tu hizo, na hizo ni kawaida kwa kila mtu mwenye anaanza. So I think hizo ndo challenges tulipitia, but naweza sema sahi tulizi overcome zote by God's grace.
Yes.
Amen.
Yeah.
Amen.
Na sasa hiyo ya mtu kukatia Nina, ishaitokea mtu akakuja kabisa kwa Nina kabisa kabisa, Nina wewe waza utuambie.
Watu
Alikukujia akakwambia achana na Mesh, mimi ndo na
yeah. Yeah,
Wengi sana.
nini sasa.
ai, kwanza tukianza nakwambia walikuwa nakuja wanasema au mwezi peleka na umali. Hata ana kakitu juu kwanza alikuwa chini hakuwa na do. Wananiambia au huyu hakuna mahali mnaenda, kuja kwangu. Like kulikuwa na wanakuja live live wanakuambia hivyo.
Kwanza kuna mwenye alikuwa
Uende kwa
Kabisa.
amesema waende Nakuru ambonyeze. Kuna mwenye alikuwa anataka, na alikuwa msanii kabisa wa injili kabisa, celebrity kabisa.
Imagine, yeah. Ananiambia nataka ukuje na ukuje peke yako.
Eh?
Niko na event, nataka ukuje. Twende kwa hoteli fulani hapo.
After event,
Niko sasa na anajua niko na yeye lakini ananiambia niende. So kulikuwa na vitu kaa hizo yenye watu wanatufight kabisa kabisa, wanakuja pia kwake wanamwambia au Nina una hata amekonda kai poa, kuja kwangu nikupikie vizuri nikuandalie nini.
yeah. Mtu kama wetu tu. Msa alikuwa anasumbuliwa na wamama sana sana.
Nani apikie nani?
Yeah. Si wamama walikuwa na baadhi walikuwa wengi ni wamama, sasa nitakutake care, nitakubembeleza, njoo.
Sasa ningekuwa na gari.
Nyota zenu zinang'aa ni aje?
We, nakwambia ilikuwa mbaya sana. Kama si tu the grace of God na ile tu kupendana, sasa tungekuwa pamoja kusema ukweli.
Yeah. And yeah.
Kuna mmoja wao mwenye ashai wa shake zaidi hadi mkasikia mkaona ni kama ukweli mnataka kuachana.
Hakuna.
Hakuna.
Ati akakukatia, mbona umezuba? Nataka nini iko? Iko.
Nilikuwa najaribu kukumbuka. Hakuna, wewe ndio wangu wa kipekee.
Kuna kitu
Sijawahi tamani mwingine, ni wewe tu.
Itabidi useme ukweli.
aongei mtoke.
Nasema mtoke.
Sema tu.
Kuna kitu amefinyilia.
Sema tu.
Kitu yenyewe inasemaje?
Honestly hakuna. Hakuna kabisa.
Babu alipata namba yako.
Babu ni nani?
Anyway, sawa.
Usimshuku hivyo, aki Nina ako mtrue.
Yes.
Yeah, but then Nina ni mtu. Nina hata hapendi. Mimi unajua tukidate, hata hakuwa ananishika mkono.
Eh?
Hakuwa anapenda hizo vituko.
Kwa nini?
Sijui. I think alikuwa ni wale mademu wenye wamejiweka sana mpaka, na hiyo ilitusaidia sana juu sisi tulidate for 8 years na kwa hizo miaka 8 hatukuwahi fanya tabia mbaya yoyote.
Sana.
So ilitusaidia sana sana. Juu I think tungeanza kucompromise, kuhagiana, kesho tunahagiana tight, kesho ingine tuna
Yeah. Ungeanza kuona sitoshi, uanze kuenda kutafuta kwingine.
Aki sorry.
Yeah.
Mlivumilia aje?
Ai, haikuwa rahisi.
Kwa rahisi.
Kwanza kwake.
Ai, hata kwako wewe kwenda. Wewe kwenda. Ai.
Bende ilikuwa rahisi kabisa.
Hebu wakose huyu, hebu wakose.
Eh?
Ai, hata wewe babe.
Wanaume sinajua tu yani 8 years.
Hata wewe ulikuwa unaniangalia hivi.
Eh!
But then unajua we are
Ala.
Nakuona sana.
flesh also.
Ehe.
We have the body iko na inachemkanga.
Yeah.
Mhm.
And hakuna vitu tunaweza kaa pamoja. Juu mimi I'm beautiful, he's handsome. So kuna ilikuwa na ile kutamaniana lakini tunajiambia okay.
Yeah.
Acha tu tuvumilie tu.
Tutaki kukosea Mungu. Unajua hiyo wakati ndio wasanii wengi wa gospel walikuwa na mess.
Yeah.
Mhm.
Unapata mtu ni msanii wa gospel but akienda kuperform ukimkaribia ananuka pombe. Sijui ako na sijui baby mama, sijui nini. So sisi tulikuwa tunajaribu sana ku make sure tumelinda hiyo ushuhuda.
Mhm. Mhm.
So tulijiweka sana na tuka make sure hatujafanya hizo vitu.
Mhm.
Yeah.
Na sasa hiyo time yenye mna make sure hamjafanya. Mesha ulikuwa unakaa kivyako na Nina kivyake
Yeah.
Yes.
ama mlikuwa mnakaa pamoja?
Yeah. Mimi hata nilikuwa naishi na wazazi mimi.
Tulikuwa kwa wazazi.
Sasa hata mkikuta mlikuwa mna meet wapi?
Tuna meet church, tuna meet kwa events, tuna meet kwao, but mama yake ako hapo 24/7. Yes.
Ya mosi ilikuwa ni church kupractice, but sisi life yetu yote tu from dating ilikuwa tu ni muziki,
Yeah.
Mhm.
muziki, muziki. Kama ni kumeet ni church tukipractice tu, ama tukiomba, ama maybe ananikujia home, alafu of course anakaa hapo kidogo, tunatoka event,
Yeah.
Mhm.
Yeah.
maybe tumeenda mahali, ananirudisha home. Ilikuwa tu ni hivyo hivyo hivyo, church, home, hivyo.
Yeah.
Church, home.
Sasa kale kadate ka kwanza mlienda where?
Kagani?
Ha, kagani yako?
Ka kwanza.
By the way, si hatukuwahi enda dates.
We've never gone.
Yaani, unajua hata vile tulioana tulikuwa na challenge sana, juu hatujui kupendana.
Aje.
Ni like watu fanya nini? Tufanye nini sasa? So hata I remember tulioana tu hivi, juu hatujui kupelekana hizo ma places, tukaingia tena kwa muziki tena even deeper.
Mhm.
I think hata after tumeoana ndo muziki yetu sasa ilishika.
Yeah.
Juu sasa tuko pamoja, tuko na time ya kupractice na kurecord, tuko na studio kwa nyumba na hatuna form, hatujui kwenda movie nights, movie dates nini.
Mhm. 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 Mhm.
So ni muziki, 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 muziki.
Na sai after muone mmeenda hizo dates maybe.
Sasa hilo tumeanza kuziendaenda kidogo, si
Oh, nice.
Yes.
ndio?
Yes.
Yeah.
Nice. Nice.
Once once too.
Na zile maybe tumepata kampuni fulani inatupeleka, bado hatujakuwa intentional.
Mhm.
I feel like hatujakuwa intentional.
Yeah, we need to work on that.
Tutoke tu tuteremke Mombasa na tujibambe bila kutag mtu, bila kupost mtu.
Yeah. Yeah.
Marketing, yani kuenda tu sisi.
Kweli. Si tumejipeleka tu wenyewe. Yeah.
Tangu mpate tuseme hii fame, kuna vitu zenye hamwezi fanya juu mmekuwa famous na mlikuwa mnafanya kitambo before.
We, I think ni ku
Mutura, kukula kula mutura kidogo nini nini.
by the honestly food za nje tumeavoid sana.
Oh.
Alafu unajua I think okay, we love all our fans, but unajua pia you never know mtu ako na intentions mbaya.
Mhm.
Yeah.
Because I know unajulikana hivyo kutoka toka hivi nje, you never know who is planning what. So
Mhm.
Yeah.
pia tuna avoiding kwenda some places kama uko River Road, uko Mata. Actually hata town, we rarely even go to town.
Hata tao ni really.
Mhm.
Kani ku order kitu, maybe kani nguo yangu na deliver hadi kwa nyumba, like tumeanza kuishi hiyo life.
Mhm. Mhm.
Hata events tunachagua.
Yeah, kuna events pia tuwezi enda, pia security tukaa hizo.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
So yeah. Hapo unajua kama ni kitambo ungemeet hata na mtu na umwambie, ah, naishi hapa. Saizi you have to avoid even telling people where you stay. Juu huwezi jua nini ita happen.
Mhm.
So saizi ni kuishi a very private life kind of.
Okay. Nice.
Yeah.
Kuna song yenu inaitwa My Forever.
Yeah.
Yes.
Ilitokaje ikakuaje My Forever?
Ah, yeah. My Forever is a song. Tulikuwa tumetamani sana kufanya a gospel love song.
I love song. Yeah.
Mhm.
Mziki ambayo watu wanaweza waka dance, mapasta, nini, yani mziki tu poa, but ni gospel.
Mhm. Mhm.
So that's how that song came about. Tulitoa studio kwa studio, tukaileta sitting room. Na tukaamua sasa ku freestyle tu na kuambiana vitu poa poa.
Mhm. Mhm.
And that's how that song came about.
Ehe, nice.
Yeah.
Na kati yenu nyinyi wawili niliona kuna dansa na kuna muimbi. Mbona dansa afunzi muimbi?
Kuna so Nina hapendi kudance.
Kwa nini?
Upendi kudansa ama?
Mi napenda kuda.
Upendi?
Napenda. But I think you have the gift. You have the gift of dancing.
Upendi kudance.
Mi ni vile najaribu, unanifunza pole pole. Yes. Yes.
Yeah. So pole pole tu atashika. Yeah.
Okay, na sasa ngoja before tuimbe hii wimbo, naona simu zishaanza kuja, watu wanataka kubongana nyinyi.
Okay.
Okay.
Kuna hiyo inaitwaje? Niliona nini yenu, video fulani mnafanya worship vizuri. Mbona
Thank you.
Asante.
msirecord worship labda kama
Yeah.
Wow.
kaband hivi, kama ka recording?
Actually, watu wengi wamekuwa wakituambia wanataka tufanye a worship song and also hata a live concert where we just do worship.
Hiyo sasa.
Yes, so this year we're actually planning something. Juu watu wamelia sana and we also have been having that passion and desire. So this year tutapanga kitu. Watu wakuje tu, we just worship, have a time with God, tuimbe wimbo zote yani, na we also write a song. We're actually going to also write a song, a nice worship song.
Nice. Nice.
We will. Yes.
Mtuite bwana, mtuite mkisha andika mtu niko hapa.
Sawa. Yes. Yes.
Hapo mimi pia mnifunze kuimba haki.
Ah, Nina ni mnoma hapo.
Stop. I got you.
Nina ni mwalimu.
Sina hata ya kusema happy birthday sina.
Ah.
Nina ni mnoma. Nina alinifunza kuimba mimi.
Eh?
Nililearn kuimba 2015.
Nice.
Yeah.
Yes.
Okay. Simtusaidie basi hata acapella ya amefanya Mungu.
All right.
Ona vile amefanya Mungu. Ona vile amefanya Mungu. Ni yeye, ni yeye amefanya Mungu. Ni yeye, amefanya Mungu.
Wow. Hey.
And actually hata we are here to hiyo song tayari iko na Skiza tune. And yeah, and we are here to tell people the Skiza tune.
Exactly.
Kama yeah, the Skiza tune ni *812*792#.
Yes.
And guess what? Tuko na pia zawadi. Yeah. So mwenye anaweka hiyo Skiza tune, hebu waambie.
Mwenye anaweka Skiza tune anapata airtime.
Yes.
Yes.
Airtime ya shilingi ngapi? Sasa nisiseme waseme Sandy amedanganya.
Waseme So mwenye anaweka hiyo airtime anapata, mwenye anaweka hiyo Skiza tune anapata airtime ya 100.
Mwenye anaweka Skiza.
Lakini ni the first 10 people.
Yes, the first 10.
Yes.
So mwenye ataharakisha atapata 100.
Yeah.
Sasa taarifa kwa kila mtu.
Yes.
Omundu kwa balande inangwa nende Skiza.
Yes.
Skiza tune y'urwimbo rwa amefanya Mungu.
Yes.
Na Skiza tune amefanya Mungu enende nangwa abandu bokutanga babika urwimbo rundi kuri Skiza tune baraba nibanora airtime isiringi 100. Na kubika Skiza tune nazana helo omine *811 star
No,
812
8
*812*792#.
hash.
Star 812 star 7
812 star 792 hash.
812*792#. Yes.
hash.
Yes.
Star obike umine *812*792#. Abandu bokutanga likomiko beke Skiza tune nazana nende nangwa baraba nibanora airtime isiringi 100. Ni wakabike Skiza tune nazana ile emessage omonore ondomere otume ku 22942 ano otume ku 0705 111 444. Elo ni namba la WhatsApp, SMS line 22942. Nikonore message yo na nonora airtime yo isiringi 100. Mabora first come first serve. Haraka yako ndio
Bahati yako.
Baraka yako.
Amen, amina. Auckland anauliza, ako na swali tatu.
Auckland. Yes.
Ya kwanza, do you have a recording studio?
Yes, we do.
Yes, we do. We do have a recording studio.
It's called Beloved Productions.
Yes. Yes.
Beloved.
Yes.
Yeah, Beloved Productions.
Beloved. Nice. Ya pili, who sponsored your activities?
Yeah.
Which activities?
Labda anauliza nini? Maybe anauliza nini, songs, videos, nini nini.
Eh.
Amenikumbusha rafiki yangu Mluya fulani hapo. So mostly we work with a producer called Mugisha, then director wetu anaitwa Director Richi. So mostly we just know how to work together, either through malipo ama marketing. Yeah.
Okay.
But they are very affordable, by the way. Yes.
Nice. And then kuna what advice can you give the upcoming artist?
Usitegemee mtu. Mostly upcoming artists wanapenda kutegemea mtu. Ana believe tu one day mtu akimshika mkono ndo atapenya.
Ndio ataenda juu.
But that's not usually the case. Hiyo time ambayo ako chini ni Mungu amempatia ya kugrow sauti yake, kugrow hiyo talanta yake ya kucheza ball, talanta yake ya kufanya whatever. Hiyo ni time yake ya kuigrow. Then one day hiyo talanta itahitajika mahali ikiwa sasa imeshaiva. Na mwenye atampata hataweza kumwachilia. Na hapo ndo watu wataanza kumwangalia kwa sababu talanta yake itakuwa imesha grow kabisa. Anafanya kitu ambayo watu hata wabahatishi, watu wanajua habahatishi. So everyone will be coming for them, and of course akimtegemea Mungu, Mungu atamfungulia milango nyingi sana. Yeah.
Na any collab maybe?
Yenye tumefanya.
Ama mnataka kufanya mko nayo?
Kuna yenye tulifanya na Size 8.
Yeah, naijua.
Inakuwashia nini? Inakusumbua nini? Then kuna ingine tulifanya na Oga Obinna.
Yes.
Wewe unanifanya nikae town, wewe unaniweka mjini.
Wanananiweka mjini.
Hey, maadui wote wana frown, wameshindwa kuniweka chini.
Hey!
Chini.
Yeah, so and many more.
And many more coming.
Actually, we are going to Tanzania on Sunday, and we are going to just interact with people huko.
Yes. Yeah.
Tumeinvitiwa na Zabron Singers kuperform.
Yeah, nice.
And so maybe probably tunaenda tutengeneze connections, then who knows, maybe tunaweza rudi na collab.
Yes. You never know.
Yeah.
Nice.
Yes.
Hiyo iko sawa. Any performance maybe yenye inakuja hivi karibuni tujiandae?
Ni hiyo moja tu kwa sasa ya Zabron Singers. Tutakuwa tuna perform pale Dar es Salaam, Mlimani City.
Milimani City.
Yes.
Okay. Huku Kenya mnapanga yenu lini?
Yes.
Very soon.
Very soon, very soon.
This year actually tunapanga a live concert.
Ehe.
Yes, so watu wangoje hiyo. Yes.
Hiyo mimi nafaa mnipitie ama mnipi si ndio?
Yes. Utakuja.
Guest of honor hapo mbele.
Tusha kuinvite officially.
Yes. Yes.
Naanza kuchanga pesa ya nguo.
Yes.
Dress code.
Tutakwambia
Huyu anakuwa na ma surprises. Anaweza sema sijui tuvae sequin with elephant blue.
Si ndio?
a touch off.
A touch of gold.
Nitakupanga.
Nipange.
Yes.
Hiyo nategea. Naona simu zinakuja,
Yes.
Okay.
imepotea. Mtu wa labda ako na maswali mbili tatu hivi.
Okay.
All right.
Hello. Oh, 0705 111 444. Hello. Halo, halo. Vwira obendi. Ehe, karibu. Oh, obendi ni tabari silio siko basani. Karibu. Okay. Reka koenze fana mitambo fana. Kuraenza kuraenza sande. Sawa, kuraenza mang'ana genago. Sawa. Reka koenze kukarono korore kuko. Sawa, sande. Aya, very nice. 0705 111 444. SMS line ni 22942. Facebook Vuuka FM, X @VuukaFM, @Vivani3. Isikiza tunilolo no akakora ndio kali niba nutuma ku Facebook Live lande nangwa SMS zolo zasikiza korarora na kuraba nikukutumira izi sendi zizio anoho airtime zolo siringi 100 haraka upesi yo abandu bukutanga likomi. Halo. Nadakorora bwa Pastor Isala lakorekana isikiza timilele tayari arabana wanora akamya keke polepole ka airtime na ibe utalendele sefweda mina star star 812 star 792 hash onoro rwimbo rwa amefanya Mungu kuresikiza timlolo. Hello.
Yes, mambo. Karibu wano, tuko na wapendwa wazee. Bonga na wao.
Ni aje, ni aje, ni aje. Poa sana, uko aje?
Poa sana.
Asante. Okay.
Okay. Asanti.
Asante, thank you. Zote ziko YouTube, andika tu Wapendwa Muziki, then utapata hizo nyimbo zote. Na pia unaweza ukaziweka kama Skiza tune yako, unabonyeza *812*792#. Safi man.
Asanti.
Wazi.
Asante, asante kabisa ano. Na watu wawafuatilie wapi social media, nini nini zote?
Kila mahali Wapendwa Muziki, YouTube watu wa subscribe, Instagram, mahali tu hatuko ni Twitter peke yake. Kila mahali, Facebook, Twitter tuko.
Hata Twitter tuko. Tuko very active.
Oh, so Wapendwa Muziki, watu wa follow.
Yeah.
Wapendwa Muziki kila mahali, YouTube, Facebook, TikTok,
Yes, yes.
X.
X, Instagram, Wapendwa Muziki.
Yeah. Yes.
Wapendwa Muziki kila mahali, like, share, subscribe, si ndio?
Yeah.
Yes, yes.
Hata Spotify, wapi, kila mahali.
Yes, follow.
Yes.
Sawa sawa. Naona tumebakia tuna dakika kama 2.
Okay.
Then nafika saa 10.
Okay.
Anything else kuambia mafans labda?
Sisi tunaweza penda kuencourage watu, tuwaambie, sisi tukianza tulikuwa chini sana, lakini tunaona vile Mungu anafanya kwa maisha yetu. So wewe mwenye uko pale, popote pale, don't give up, keep trusting in God, just keep working on yourself. Keep working, building capacity, and then God will see you through. Keep praying, keep believing in God, respect your elders, respect your parents, build your connection, make friends, and everything will be okay. Yeah.
Kwa all our fans tunawapenda sana sana sana. Thank you for the support. Mmekuwa na sisi kutoka tuanze na hadi sasa, MJ give up on us. Mmekuwa mkishare our music, all those people who have been loving on us, our ministry, our content, tunawapenda sana and we promise you that tutashikilia huyu Mungu by the way, hatutawahi enda astray. We'll continue encouraging you and inspiring you.
Thank you.
Amen.
Amen, amen, amen.
All right.
Wapendwa Muziki.
Yes.
Hi.
What's your real name?
Meshack Bongo Salim.
Penina Wamboi Wanjiku.
Yes.
What's your nickname?
Mesho.
Nina, just Nina.
What is the first thing you do before you wake up? When you wake up in the morning.
We pray.
Yes, yes.
Okay. Okay. What's your favorite meal?
Mine is managu, ugali na kuku.
And you?
I love spaghetti. Yeah, spaghetti mostly and beef.
Your worst food?
Worst food.
Ile njaa tumekula Nairobi, hatuna worst food.
Mpaka omena. Mnafagia.
Omena is our favorite.
Because we love omena.
Omena is our favorite.
Yeah.
Mrenda.
Mrenda is our favorite.
Yeah.
Any kienyeji is our favorite.
The most expensive thing you are wearing right now?
Maybe I don't know.
Or you have?
For me, it's this wig. The wig, yeah, the wig.
Okay.
And you met your phone?
For me, it's my phone. Yes.
Who is your favorite Kenyan musician?
Ooh.
Na Evelyn Wanjiru.
Christine Mbogo. Yeah.
And anyone doing good music is our favorite.
Secular.
Secular.
None. For me, none. Because I listen to mostly gospel, because that's what we are doing. Yes.
What do you do when you're free?
We sing.
Yes.
Okay. Who do you call when you are free?
Kabi wa Jesus.
Who do you call mostly?
Kabi and Millie wa Jesus.
You call them mostly.
Yeah. Mostly, yeah.
Who gets upset quickly?
Nina.
It's I.
Inaitwa quick fire, ni teke teke.
Yes, that's me.
Who tells the other I love you most of the time?
Mesh.
I Mesh.
Nina.
He's too loving.
Which team do you support, Mesh?
Guy, at a football.
Team Jesus.
We are team.
Ni gani imeshinda sasa of late?
Yeah. Enye imeshinda ndo
The winning team.
Hiyo.
inakuanga yake favorite.
The winning team.
Who is your hero, Mesh?
My parents.
Nina?
He's actually my hero.
Oh my God, umeniweza.
Wow. Yeah.
Okay, she's my hero.
Hapana, no, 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 no. No. Yes.
Thank you so much.
Asante.
Wazi, thank.